Bihi ajma'in. Alhamdulillah, tumefaidika na darsa la tafsiri al-Quran na tutaingia inshallah kueleza kidogo tena ile darsa letu la sera, kisha inshallah tumpatilize Ustadh Adnan pia tumbakishie time na yeye pia atupe maudhui ambao ametuandalia inshallah. Katika sera tulikuwa tukimweleza Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiya anhu, na tumeahidi kuwa tutaeleza kuanzia wakati wa khilafa Sayyidina Abubakar, kisha Sayyidina Umar, kisha Sayyidina Uthman, kisha wakati wake yeye mwenyewe pia Sayyidina Ali. Kwanza tujue kuwa marhala ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu ilikuwa ni wakati mgumu sana, na kwa kutanabahisha pia kulikuwa na watu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mtizamo mbaya na Ahlul Bait. Kuna watu walikuwa wakiangalia vibaya wale Ahli Bait za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban hawakuwa katika wale masahaba wakubwa ama wale wa kweli katika masahaba, lakini kulikuwa na watu walikuwa na mtizamo mbaya kwa Ahlul Bait. Mpaka siku moja Sayyiduna Abbas, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini baadhi ya watu wanatuangalia kwa jicho baya? Yaani kwa nini baadhi ya watu wanachuki na sisi, ni kama hawatupendi? Yaani kama vile wao wanaona hawa wako karibu na Mtume, basi waona hii dini yao, yaani wao wajifakhiri, ama wao wanatamani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii dini itakuwa ni yao, yaani kama wao ndo watakuwa viongozi, kama vile mtu akiwa karibu na mkubwa fulani ama raisi ama nani. Bila shaka watu watakuwa na mtizamo ya kuwa huyu ajiona hii dini yao sana, ama hawa wajifakhiri sana kwa kuwa mtume ametokana na wao, basi wao waweza wakafanya wanavyotaka. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na mtizamo kama huo na Ahlul Bait. Ammi yake Abbas alikuja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini baadhi ya watu wanatuona kwa jicho la ubaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akasema, kwa nini baadhi ya watu wanamwangalia vibaya ammi yangu? Wa innama ammu rajuli sinu abihi, na ammi ya mtu ni ndugu yake babake tu. Kwa nini watu wanaangalia vibaya ammi yangu mimi, na wakati ammi yangu ni babangu tu, kwa sababu ni ndugu yake babangu? Na vile vile Sayyidina Ali akamwambia, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Alimwambia, wewe Ali, hakuna anayekupenda ila ni mu'min, yani wale waumini wa kisawasawa ndio wanakupenda. Wala yubghidhuka illa munafiq, na hakuna anayekuchukia ila munafiq. Mpaka baadhi ya ulama wanasema moja katika mizani ya kumwangalia mtu ni mwanachuoni wa kisawasawa ama si wa kisawasawa, wanasema ni hubbuhu li ahli albayt, ni kuwapenda kwake ahli albayt. Ikiwa mtu ni mwanachuoni lakini hawapendi ahli albayt, basi yeye ana kasoro katika uwanachuoni wake. Kwa sababu kwa nini wachukie ahlul bait au wana makosa gani kwa kuwa ni jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam? La. Kwa hiyo mtizamo kama huu ulikuwa uko. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali na baadhi ya Bani Hashim wakawa wamebakia kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar Akaenda katika Saqifatu Bani Sa'id, Saqifatu Bani Sa'ida, kwenda kushughulikia mambo ya khilafa. Kama tulivyoeleza katika sera ya Saidina Abubakar, Ansar walikuwa wanalitaka na Muhajirina pia wanalitaka. Mwisho wakakubaliana kumvote Saidina Abubakar. Saidina Ali hakuweko, alikuwa akimshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipomfikia habari, Saidina Ali aliuliza, aha, kulikuwaje? Akaambiwa Ansar wamesema hili jambo ni lao. Saidina Ali akasema la, ni urongo. Ingekuwa ni lao basi Mtume asingetuhusia sisi kuwatizama Ansar. Yaani Mtume mwenyewe amehusia masahaba wawaangalie vizuri Ansar. Sasa kama kiongozi ni katika wao, ilikuwa ndio wao ndio wahusiwe wawatizame vizuri Muhajirina. Kwa hiyo hapa umekosea. Aha, akauliza na Makureshi nao wamesemaje? Kureshi nao wamesema nahnu shajaratul arab, sisi ndio mti wa Kiarabu, sisi ndio mti wa Waarabu, kwa hiyo sisi ndio tunafaa kuongoza. Saidina Ali akasema ehe, na tunda la mti mbona umeliwacha? Wao kama wao ni mti wa Kiarabu, yani Quraish ndio mti wa Waarabu, sisi Ahlul Bait ni matunda ya Waarabu, sababu sisi ni watoto wa Mtume. Mbona umetuacha, hawakutushauri? Hii yasemekana Saidina Ali alisema, na sababu ya kusema kuwa yeye alikuwa anaona anafaa kushauriwa katika jambo hili, kwa kuwa yeye ni mkaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu katika Bani Hashim, ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anakusudia, kwa nini mumeenda mukakaa peke yenu bila kutushauri sisi Ahlul Bait? Akaja Saidina Abubakar. Riwaya yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa inasema siku ya pili tu Saidina Ali alienda akamvota, akamkubali Saidina Abubakar msikitini. Na alipokuja kumkubali Saidina Abubakar alisema kuambia watu, hakika mimi sijachelewa kuja katika jambo hili kwa sababu ya kushindana na Abubakar. Mimi sishindani na Abubakar, na nyinyi wenyewe mwashuhudia ubora wa Abubakar. Kisha akawaambia watu, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuuawa, Mtume hakuuawa, amekufa. Na kabla hajafa alimtawalisha Abubakar kuswalisha watu, na anajua mimi niko. Kwa hiyo kwa nini amemtanguliza Abubakar kuswalisha watu? Hiyo ni kwa sababu ya fadhila yake na ubora wake na utu uzima wake. Kwa hiyo fadhila kama hiyo mimi pia nalitambua, na leo nimekuja kumkubali Abubakar, na mimi sijachelewa kwa sababu ya kushindana na Abubakar. Na udhuru wake ilikuwa inajulikana, anamshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema lakinahu istabadda bil amri qablana, yeye ametangulia na hili jambo yetu kabla ya kutushauri. Kwa hiyo katika ubora wa Abubakar hawajakhtalifiana, lakini anasema hatukushauriwa na ametutangulia. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili inasema Saidina Ali amechelewa kumbai Saidina Abubakar kwa muda wa miezi 6. Amekaa miezi 6 bila kuja kumkubali kama Saidina Abubakar ni khalifa. Na hii pia ilikuwa na sababu zake, ingawa hii sio sahihi. Lakini kwanza al-Imamu Nawawi anasema sio lazima mtu kukubalika ni kiongozi, lazima watu wote wa mji mzima waje wamkubali, sio lazima hiyo. Sisi tumepiga kura mathalan, tumemtanguliza rais awe ni kiongozi wa nchi. Je, ni wananchi wote wamepiga kura? Si lazima kuwa wananchi wote lazima wapige kura. Wale walioenda kupiga kura wakimpitisha mtu mmoja, sisi tunafaa kumkubali. Ambacho hakitakiwi ni mtu asisimame kwenda kumpinga yule rais.
Na kusema sisi hatujakubali uchaguzi wake na huyo hastahiki kuwa rais, ama kwenda kujiapisha kama yule rais mwingine. Kwa hiyo Saidina Abubakar alipokubaliwa, Saidina Ali anasemekana amekaa miezi 6 hajakuja kumbai Saidina Abubakar. Na sababu wanasema, na hapa ndio mahala ambapo mashia wanashikilia na ni mahala wameleta shubha mkubwa kuhusu Saidina Ali na Saidina Abubakar. Sababu wanasema kwa Sayyidatuna Fatima baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Saidina Abubakar akidai mirathi ya babake, akidai kuwa sisi tunataka kumrithi baba yetu. Wewe Abubakar ukifa, si watoto wako wanakurithi? Basi na sisi tunataka mirathi ya baba yetu. Na Mtume alikuwa na shamba katika sehemu ya Khaibar, na kuna shamba iko Fadak, kuna sehemu inaitwa Fadak, ni shamba Mtume alikuwa nayo. Katika shamba hili Mtume sallallahu alaihi wasallam pato ambalo analipata analigawanya kwa watu wake. Sasa wakaja kwa wakasema kwa uchache ile shamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam tupewe sisi watoto wake na familia yake. Alikuja na ami yake Mtume Abbas, tupewe sisi tugawanye kama familia ya Mtume, sisi ni wenye kumrithi. Saidina Abubakar akasema, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu ma'ashara al-anbiya'i la nurath ma taraknahu sadaqa. Sisi, asema Saidina Abubakar, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sisi manabii haturithiwi, kile tunachokiwacha ni sadaka inagawanyiwa watu, lakini kwenye shamba hili mimi nitafanya vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume alikuwa akigawanyia pato lake, pato la shamba hili akiwagawanyia familia yake, na mimi wallahi sitowacha familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila nimefanya kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidatuna Fatima akakinai, amekubali. Na kukubali pia ilikuwa inalingana na yeye, kwa sababu ni zama ambazo watu hawakuzoea urongo. Mtume amekufa jana tu, Saidina Abubakar leo amzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kuwa amemzulia Mtume. Pale walipotaka kumzika Mtume, aliotoa hadithi ya kuzikwa Mtume kwenye chumba chake ilikuwa ni Saidina Abubakar, na yeye peke yake ndo alimsikia Mtume, na watu wote walikubali, kwa sababu watu hawakuwa na urongo, hawajui urongo. Saidina Abubakar akatoa hadithi moja na watu walikuwa hawakuisikia ile hadithi, na akazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema. Na kwenye hili shamba au hiyo hadithi ya kuwa manabii hawarithiwi, Saidina Abubakar amemsikia Mtume na amesema mimi nitafanya vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima akawa ameridhika kwa hukumu hiyo, lakini aliomba angalau mume wake Ali awe ni msimamizi wa hiyo shamba, sababu yeye ndio mkubwa wa family na yeye ndio aliwachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio msimamizi wa family ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Saidina Abubakar hakukubali hilo pia, kwa sababu anasema mimi pia ni khalifa wa Mtume na mimi nimeahidi nitafanya vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyidatuna Fatima kidogo akapata kitu na Saidina Abubakar, ni kama hakufurahi na Saidina Abubakar. Inasemekana alikaa miezi kadhaa bila kuzungumza na Saidina Abubakar, lakini mwisho wake, kwa sababu Sayyidatuna Fatima alikaa miezi 6 peke yake baada ya kufa Mtume, alienda akazungumza naye, alienda kwake akabisha hodi na akamuuliza Saidina Ali. Sayyidatuna Fatima alimuuliza Saidina Ali kuwa ampe ruksa, akapewa ruksa, akaingia, akamridhisha Sayyidatuna Fatima, akamwambia wallahi, wewe unajua kuwa karaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaunga kwangu ni bora kuliko karaba yangu. Mimi kuunga karaba family ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni bora kwangu kuliko kuunga karaba ya Abubakar. Na hili lilionekana aliposilimu babake Saidina Abubakar, alifurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kusilimu babake Saidina Abubakar wakati wa Fathi Makkah. Saidina Abubakar alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, waona nimefurahi kusilimu babangu? Akamwambia ndio, umefurahi bila shaka. Akamwambia, lau ingekuwa mahala pake huyu saa hii ingekuwa ni Abu Talib, ningefurahi zaidi. Kama hivi alivyosilimu babangu, ingekuwa mahala pake ni Abu Talib, ningefurahi zaidi, kwa sababu kusilimu kwa Abu Talib ya kufurahisha wewe zaidi kuliko mimi babangu kusilimu. Mimi babangu kusilimu ni kawaida tu, na mimi kufurahi ni kawaida. Mimi nataka furaha yako ya Rasulullah. Ingekuwa ni Abu Talib amesilimu, ingekuwa ni furaha yangu zaidi. Kwa hiyo Saidina Abubakar akamridhisha Sayyidatuna Fatima na akamwambia, mimi kuunga kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu ni bora zaidi kuliko kuunga familia yangu. Na mpaka Sayyidatuna Fatima akaridhika naye, wakapatana, na baada ya miezi sita, baada ya miezi michache akafa Sayyidatuna Fatima. Sayyidina Ali, inasemekana hiyo riwaya ya pili ya kuwa hajamvote Sayyidina Abubakar mpaka baada ya miezi sita, nayo ni baada ya kufa Fatima. Inasemekana kwa kuwa Fatima amepatikana na huzuni mkubwa sana kwa kufiliwa na Mtume. Kisha akaenda akamuomba mirathi ya babake kwa Sayyidina Abubakar, na Sayyidina Abubakar pia akakataa, akawa ameudhika na bado anayo ile huzuni ya Mtume. Akaona mimi afadhali ningoje kidogo kwa ajili ya kumuunga Fatima, nisiende kujipeleka kwa Abubakar, nikaonekana mimi nimefurahi sana kuwa Abubakar na wakati bado binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo ameudhika naye, kwa hiyo akasubiri. Na katika huu muda wa miezi sita hakuonesha kitu chochote cha kuonesha yeye amempinga Abubakar. Hakutangaza wala hakusema sisi hatutaki, bali tu amejizuia kujipeleka peleka kwa Saidina Abubakar kwa sababu ya kumuunga Sayyidatuna Fatima, kwa sababu ni binti wa Mtume, amehuzunika kufiliwa na babake, na ile ombi lake kwa Saidina Abubakar pia likawa limekataliwa. Kwa hiyo ile kumliwaza Sayyidatuna Fatima ikabidi ajizuie kidogo, na baada ya kuenda kufa Sayyidatuna Fatima alienda akamvote Saidina Abubakar. Na iko riwaya tatu ambayo inasema alimvote Saidina Abubakar siku ya kwanza, na baada ya miezi sita ya kufa Sayyidatuna Fatima pia alienda kutangaza kwa watu kuwa mimi msione kuwa nilikuwa nimejizuia na Abubakar, bali mimi niko pamoja na Abubakar, watu wasione kuwa mimi nimemkata. Wale walikuwa na maneno wakachukua wakasema, huyu baada ya kufa Fatima ndio alijileta. Kwa hiyo Saidina Ali alikuwa hakumkubali Saidina Abubakar ila baada ya kufa Sayyidatuna Fatima. Wao wakachukua riwaya hiyo, lakini riwaya sahihi ni siku ya pili alimkubali Saidina Abubakar na alimsifu na alisema lau ingekuwa si yeye basi angekuwa ni Omar, sababu yeye anajua watu wawili hawa ndio walikuwa wanastahiki na umri wao pia ulikuwa ni wakubwa, walikuwa ni wakubwa wa masahaba. Kwa hiyo hakuweza kuwapinga, na inshallah kesho tutaeleza alipombai Saidina Umar au chochote kilichotokea cha shubha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una.